Mmoja kati ya uungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sitaki uandike kwanza, nataka ufahamu kuna kitu nataka upate, ndio ukipata hicho kitu topic zingine zenye maneno mengine nayo ambayo nitazungumza utaweza kuelewa. Amen. Kuna Mungu jina lake linaitwa Yahweh. Watu wengine wanamuita Yehova. Amen. Lakini ukitafsiri katika Biblia ya Kiyahudi yenyewe jina hilo ni Yahweh. Wayahudi wenyewe huwa hawalitamki kwa sababu ni jina takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo jina kuna utatu. Ukisikia mtu akisema kwa jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu, si kwamba Baba ana jina lake, Mwana ana jina lake, Roho Mtakatifu ana jina lake. Jina Yahweh linajumuisha hayo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. So ukisikia mtu anasema Yahweh ni sawasawa na kusema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Wote wanashiriki hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. So Wayahudi walipoona kwamba, walipojiona kwamba hilo jina ni takatifu sana, wakaanza kutumia jina Elohim. Elohim ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Elohim inamaanisha nini? Bwana. So waliogopa kuita jina Yahweh kwa sababu waliona ni jina takatifu, wakaanza kumuita Elohim, Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sheria ya Musa ilikuwa inasema kwamba usiliite jina la Bwana kwa nini? Bure. So waliposikia hiyo sheria wakaogopa, wakaacha kuliita jina la nani? La Mungu, wakaanza kumuita Bwana. Amen. So walipoanza kumuita Bwana ndio majina mengine yakatokea. So Mungu alipokuwa akimfanyia mtu kitu, Mungu alipokuwa akimbariki mtu, mtu anasema Elohim Nisi. Unasikia Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova El Shaddai. Yaani hiyo ni matendo ambayo Mungu ametenda. Mungu anayetenda kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yehova Nisi ni Mungu, God who provides, Mungu anayetupatia, anayetufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliogopa kuliita jina la Mungu kwamba ni takatifu, ndio wakaanza kuita nini? Wakaanza kuingiza majina mengine. Si kwamba Mungu ana majina mengi, Mungu ana jina moja tu, anaitwa Yahweh. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Hayo majina mengine yote ni yale majina ambayo inaonyesha matendo ya Mungu, utendaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu anayenitakasa, Yahweh Tsidkenu. Waisraeli wakaanza kusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba Tsidkenu ni jina la Mungu, Tsidkenu ni kile Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano sasa Mungu akuponye, sema Mungu anayeniponya, uanze kumuita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba ukienda kwa Mungu unasema Mungu unayeniponya ninakushukuru. Tayari bado unajua ni Mungu gani ambaye unafanya nini? Unanenea, lakini si kwamba hilo ni jina la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So jina Yahweh lina utatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu nini? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So jana nilizungumza habari za Baba. Baba ni muumbaji, anasema na kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia jana kwamba Mungu katika utatu wake huwa hajilazimishi. Mungu Baba huwa hajilazimishi kufanyia kitu, anapenda. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa jinsi hii Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu akafanya nini? Akamtoa mwanawe pekee. Kitu chochote ambacho Baba huwa anafanya, anafanya nini? Anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote ambacho Mwana anafanya, Yesu Kristo anafanya nini? Anapenda. Kitu chochote ambacho Roho Mtakatifu anafanya, anafanya nini? Anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa halazimishi Roho Mtakatifu kuja. Roho Mtakatifu yeye ni ako anxious, anapenda sana kufanya nini? Kuja. Anapenda sana kuwa na ushirika na nani? Na watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
So Roho wa Mungu atakuja juu yenu jioni ya leo, si kwa kulazimishwa, kwa sababu anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Roho anapenda kukaa ndani ya watu.
Fungua kitabu chako katika kitabu cha Mwanzo, nisome mstari wa kwanza na mstari wa pili. Nataka mtu yote tu hapa asimame akaweze kunisomea Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Bwana linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho wa Mungu akafanya nini? Akatulia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utazame hapa, kuna kitu cha msingi sana ambacho nataka uelewe. Haleluya. Nimesema unitazame hapa. Amen. Mungu Baba ananena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Mwana anapeleka hilo neno. Roho Mtakatifu anatimiza. Huwa wanafanya kazi kama timu. Mungu hawezi kufanya kitu, Mungu Baba hawezi kufanya kitu ambacho Mwana hajahusika, Roho Mtakatifu hajahusika. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinachotendeka hapa duniani ama mahali popote katika universe, Baba akisema kukuwe na jua, Bwana Yesu asifiwe. Mungu Mwana anabeba hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuelezee uelewe. Mungu akamtuma malaika kwa Mary akamwambia utapata mimba na utafanya nini? Utazaa mtoto na huyo mtoto atakuwa mtakatifu, utamuita nani? Yesu Kristo. Mary akauliza, na itafanyikaje? Kwa sababu mimi sijamjua mtu yote, sijaolewa bado. Akasema Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu alinena neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni nani? Kristo. Roho Mtakatifu akatamia hilo neno. Hilo neno likazaa nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe. So kila wakati Mungu akifanya kitu, anafanya kitu kama Mungu. Na Mungu ni nani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali popote katika maandiko ambapo utaona mtu ati kwamba Mwana amefanya kitu peke yake. Yesu Kristo ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, Baba ni Mungu. Lakini wakati anaumba Baba, wakati anaumba mwanadamu alisema nini? Tumuumbe mtu kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. So wewe uliumbwa kwa mfano wa Baba, Mwana na nini? Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walisema wao tumuumbe mtu kwa nini? Kwa mfano wetu. So mtu akikuuliza wewe, wewe unafanana na nani? Sema mimi nafanana na nini? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufanana na Mungu ni kwa namna gani? Kila mtu ako na utatu, kila mtu ako na mwili, kila mtu ako na nafsi, na kila mtu ako na nini? Na roho. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni ishara kwamba tumeumbwa katika mfano wa nani? Wa Mungu. Amen. So saa hizi tukikutenganisha na roho, unaweza kuwa na mwili na nafsi, lakini hauna uzima, kwa sababu uzima uko kwenye nani? Kwenye roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mtu ikiondolewa, watu wengine wanasemanga, wanaita roho ya mtu ni nyota. Bwana Yesu asifiwe. Roho ndiye inakupa uhai. The spirit gives life. Ni roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kando na Roho Mtakatifu, mtu ako na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na nini? Na roho. Uwezo wa kufanya mambo makubwa kubwa hapa duniani haiko katika nafsi na haiko katika nini? Mwili. Mwili ni kama nyumba, inakuwezesha wewe kuonekana hapa duniani. Mwili ukiondolewa, unaweza kuwa hapa duniani lakini mtu hakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna viumbe vingi sana katika ulimwengu wa roho, lakini kwa sababu havina mwili haviwezi kutembea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata anaweza kuja hapa lakini tusimuone kwa sababu hana nini?
Mwili. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hajai kuwa na mwili, yeye ni roho tu, atabaki kuwa roho hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akija hapa tufanye nini? Hatumuoni, lakini tunaweza kuona matendo yake, tunaweza kuona uharibifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote shetani ako, tunaona kuiba, kuua na kufanya nini? Kuharibu. Hiyo ndio kazi ya nini? Ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. So mtu ambaye amepagawa na roho mchafu, mtu ambaye amepagawa na shetani, tunaona hivyo vitu vingapi? Vitatu. Akisema kitu, anasema kitu cha kufanya nini? Cha kuiba, cha kuua na kufanya nini? Kuharibu. Kuna mtu ambaye kuongelesha akakwambia neno moja tukasikia ni kama uko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Amakwambia neno moja tu ukajisikia ni ovyo kabisa. Ni kwa sababu gani? Roho iliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wamejawa na roho za giza utawaona kwa maneno tu. Wana shetani anakaa ndani yao kutimiza kusudi la kuiba, kuua na kufanya nini? Kuharibu. Wale watu ambao wanaua watu wengine ni kwa sababu roho ya shetani iko nini? Ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba na roho ya uharibifu, alimuumba na roho ya nini? Ya mafanikio, roho ya maendeleo, roho ya kufanikiwa, ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuprogress, kudevelop. Bwana Yesu asifiwe. So shetani alipokuja akaleta roho nyingine, akapanda ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kuna mtoto alikuwa anafanya vizuri darasani, alafu kitabu chake kikachukuliwa, sijui akaenda wakafanyia nini, akaanza kufanya vibaya darasani. Kile kitu ambacho kimefanyika ni roho yake imefanya nini? Imechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu watu wengine wanasema ni nyota, ni roho ya mtu imefanya nini? Imechukuliwa. Unapata mtu alikuwa mzuri tu, alikuwa na afya, roho yake ikichukuliwa katika mikono ya shetani, yani hawezi kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa pale lakini anakuwa useless. Bwana Yesu asifiwe. Yani hawezi, yani